Mtazamaji, sasa karibu mambo tunaweka paruanja, napata kupunguza moto kwa sababu tunawasha mwingine hapa hivi, ila ningependa kumpa nafasi hawa viongozi wangu ama kuwapa nafasi hawa viongozi wangu tulio nao sebuleni, kila mtu apate kusalimia wewe mtazamaji, kukujulia hali na kukusabahi, akuambie yeye ni nani na huwa anafanya nini na mbona anataka kuwa MCA upande wa Gitothua. Nitakuwa nikianza naye Nyaga wa Wanjiru. Nyaga wa Wanjiru, karibu sana katika makala ya TBT hii leo.
Asante.
Salimia mtazamaji, mjulishe wewe ni nani zaidi, wewe unafanya nini na mbona unataka kuwa MCA pale Gitothua.
Asante sana mtoto wa Mariam. Wana KUTV, kwa majina naitwa Nyaga wa Wanjiru. Nimetoka pale mtaa wa Gitothua, Gitothua Ward. Gitothua Ward iko Ruiru constituency, Kiambu County. Nimezaliwa pale Gitothua mahali panaitwa Kwanderethe. Nikasoma pale Gitothua Nursery School, nikaenda Mokoyo Primary School. Kutoka hapo nikaenda Chania Boys. Kutoka Chania Boys nikarudi mtaa, nikaingia hapa hapa KU. Nilianza masomo yangu ya degree in Community Resource Management. Na tumefanya mambo, tukiangalia wakati tulizindua hii TV ya KUTV, I think sisi ndio tulikuwa student leaders hapa KU. Na tulikuwa na makala ya elimu ni nguvu, tukakuja mkatupokea na tunashukuru tumerudi hapa. So kuna mambo ambayo tunataka kuangazia pale Gitothua. Kuna mambo ya elimu, mambo ya afya, na hiyo ndio mambo ya health. Kuna mambo pia ya unemployment. Ukiangalia pale Gitothua kuna watu ambao wanakaa kwa labor, zinaitwa labor pale, vijana wanakaa pale labor kwa sababu wanatafuta kazi. Mambo ya maji, mambo na mambo mengi sana, na najua tutapata nafasi ya kuelezea.
Ukweli. Tutapata kuwa tukiweka yote hapa hivi watu wapate kudadavua.
Yeah, na kwangu pale Gitothua waniita kijana ako na plan.
Ni kweli kabisa. Kijana ako na plan hapo hivyo, bado hajapata kujua chama ambacho atakuwa akitumia. Mtu ambaye ako katika chama hapa hivi ni John Coaches mwenyewe ambaye anawania kiti hicho hicho cha MCA upande wa Gitothua na chama cha UDA. Na kwa shwari tena kabisa. Coaches, wakati ni wako, msalimie mtazamaji, msabahi, mjulie hali, wacha watu wa Gitothua wakujue uko sebuleni siku ya leo.
Asante sana Ojwang. Kwa majina jinsi umeniita, mimi ni Coaches John Njogu Kamande. Mimi ni mzaliwa pia wa pale Ruiru, kipenda Gitothua. Nimesoma pale shule ya Githunguri, nikasoma pia shule ya Githunguri ya upili, nikaenda kule shule ya Strathmore kwa shahada la biashara na teknolojia. Kwa sasa nafanya shahada la uzamili ama ukipenda masters na chuo cha Western Cape ambao tunafanya online. Mimi nimekuwa kocha kwa muda mrefu. Nimekuwa kocha wa timu ya Kiambu All Stars ambayo ilikuwa serikali ya Governor Kabogo. Nilifanya kwa miaka 5. Nimekuwa kocha pale Ruiru. Nimekuwa kocha wa Thika United ambayo ilikuwa katika Kenya Premier League. Nimefanya kazi katika udadisi wa soka kwa muda mrefu na sasa ni wakati pia wa kutafuta kiti ya Gitothua. Nikiwa na matumaini ama nikiwa na lengo kuu la kusaidia vijana. Haswa vile tumeweza kutangamana nao kwa muda mrefu kwenye spoti. Najua mashida zao, najua jinsi vijana hawa wengi hawana kazi, tunajua jinsi hawa vijana wengi wamesoma lakini hawana kiongozi wa kuwaelekeza ama kuwapa mwelekeo, na haswa pia wazazi wetu, sababu mimi ni mmoja wale wamesoma Ojwang, katika hali za shida sana.
Ukweli.
Nimetumia zile basari sana. Kwa hivyo ni nafasi nzuri nami pia niweze kuchukua ile nafasi niwape ama nirudishe mkono kwa walionishikilia, pia nami niweze kuwashikilia. Kwa hivyo ni jambo nzuri na najua tutakuwa tunazungumza mengi hapa.
Ukweli.
Na niseme mimi si mgeni hapa pia, nimekuwa hapa katika masuala ya spoti kwa muda mrefu,
Micharazo michezoni na kijana taratibu.
micharazo michezoni na kijana Pinch, kijana taratibu Pinches.
Ukweli.
Kwa hivyo hapa ni nyumbani, hapa ni maskani, najihisi nyumbani kabisa.
Ukweli kabisa. Ukweli kabisa. Wananikumbusha kwamba hawa si wageni hapa hivi.
Inakuwa ni shwari. Mtu kama vile Nyaga wa Wanjiru walikuwa hapo hivyo wanafanya masuala ya siasa wakiwa na watu kama vile mrembo kwa jina Doreen Mwenda ambaye kwa sasa ni kati ya wale ambao ni youngest assistant county commissioners, na inakuwa ni shwari tena kabisa. Vile vile coaches amekuwa hapa hivi, yeye si mwenyeji hapa hivi, mahali ambapo yeye ni mwenyeji ni katika sebule la makala ya TBT ya Ojwang Mariam. Inakuwa shwari tena kabisa. Tuko tukiingia kule mashinani tupate kujua vile ambavyo kunaendelea, kwa sababu kulingana vile ambavyo nawasikia, vile ambavyo nimekuwa nikiwafuatilia, nyinyi ni watu ambao wamezaliwa upande wa Kiambu na kila mtu anajikakamua upande wake kuhakikisha ya kwamba anasaidia. Je, iwapo MCA ama kiti cha MCA kingekuwa ni kama kiti cha gavana ambacho mtu anachukua mtu na naibu wake, Nyaga, ungekubali coaches akuwe naibu wako? Na coaches vile vile nitakuwa nikikuuliza swali sawia. Nitaanza na wewe Nyaga.
Ningesema mjadala huu wa labda mdogo wangu kwa saizi siwezi sema kwa sababu ni mambo unafanya consultation. Consultation pale unaangalia vile mtu amekuwa akifanya kazi, vile amekuwa akitangamana na watu, njia zake ni safi ama ni njia ambazo si nzuri.
Ni kweli.
Kwa hivyo kama anapita huo inaitwa integrity test, sina shaka naweza mchagua kama mdogo wangu. Ndio.
Coaches, mmekuwa katika hii wadi ya Gitothua nyote kwa muda mrefu sana, na kwa sababu 2017 nyote bado mlisimama katika kiti hiki, lazima ikuwe nyinyi ni watu ambao mmeangaliana sana. Mmejaribu kumwangalia Nyaga anafanya kazi gani, Nyaga amejaribu kumwangalia coaches anafanya kazi gani, mahali tumefika. Iwapo ingekuwa MCA anachagua naibu wake, ungemchagua Nyaga awe naibu wako?
Waswahili husema mgala muue lakini haki umpe. Nyaga huyu si kijana mbaya. Ni kijana ambaye mimi namjua kwa muda mrefu. Kijana ambaye vile anasema yuko na plan.
Ukweli.
Lakini haswa tukiingia katika upande wa siasa ama upande wa uongozi, lazima iwe ni mmoja wenu atakayeongoza.
Kweli, wewe unasema siasa ni kama ngoma.
Kwa sababu ni kama ngoma.
Kila mtu anayamba upande wake.
Lazima anayamba upande wake.
Ukweli.
Kumaanisha yeye ni kijana ambaye kwa muda mrefu mimi nimemjua, na ni kijana ambaye akapatiwa nafasi anaweza fanya jambo nzuri.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo mimi singekuwa na shaka. Jinsi amesema ni kumwangalia tu, na ni wengi ambao pia wamesimama na wanatosha na wanaweza.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Kumaanisha mimi singekuwa na shaka ila ni kuweza kumpatia nafasi ile, na Wanagitothua kama wataweza kumchukua kama naibu pia haingekuwa na shida.
Ukweli.
Kwa hivyo kwa kifupi mimi singekuwa na shida na yeye.
Ukweli. Cha msingi ni kuwa hiki ni kiti cha MCA, kwa hivyo hakuna mtu anahitaji mwingine nyuma yake ama mdogo wake. Kwa sababu kisa na maana mimi kuuliza swali hili ni kwa sababu ukimwangalia Kalonzo Musyoka katika siasa za kitaifa amepata kufungua lile jedwali la ama jisanduku la Pandora, vile ambavyo MOU zimekuwa zikifanyika, ya kwamba mnashikana viongozi wawili, mnasema wewe nitakusukuma, ukifika pale mbele utanifanyia hili na hili. Unaona, mwaka 2002 inasemekana kwamba kulikuwa na MOU ambayo ilikuwa imetengenezwa naye rais wa wakati huo ambaye alikuwa anaondoka ofisini, Bwana Daniel Toroitich arap Moi ambaye kwa sasa ameaga, na inasemekana ya kwamba aliweza kumgeuzia Raila Odinga. Vile vile unapata mwaka 2013 mambo kama yale yamepata kufanyika. Je, huku kupata kumaliza MOU ama kuziharibu kuna haribu siasa za Kenya ama ni siasa tu hivyo ndivyo zinafaa ziende? Kwa sababu hakuna MOU ya wakati wowote imewahi fanyika vile ambavyo ilipangwa. Nyaga, kunaendeleaje pale?
Mi nikiangalia mcharazo ya siasa na mambo ya coalition ama MOU, naona huwa zinafanya kazi wakati mmeshinda uchaguzi. Uchaguzi mkipata kile kiti mko mtafuta, hiyo MOU ama coalition inafanya kazi. Lakini kama ikufanya kazi ni ya nini? Tunasema mwanasiasa anavuta ngoma pande yake.
Haisaidii. Ukweli.
Kwa hivyo kama ikutimiza, unaachana nayo, unatafuta MOU nyingine.
Ukweli.
Sababu naona hao viongozi ambao tuko nao pale juu ni viongozi pia wako na azma zao. Kwa hivyo kama mtu alikuwa anataka kufika pale na mahali wanapaita self actualization na bado hajafika, unapata zile MOU ambao waliweka kitambo, Wanaachana nazo, wanatafuta zingine.
Ukweli.
Yeah.
Kwa hivyo kama tulikuwa na wewe Nyaga tufike pale hivyo, tusiposhinda hiyo MOU tunaisahau.
Tunasahau.
Haya basi. Kulingana na Nyaga, bwana coaches, anasema kwamba mkishaingia hii MOU inafaa itekelezwe. Wewe ni wa chama cha UDA, chama cha Hustler, chama ambacho ndo si chenyewe kilimpeleka ofisini, lakini huyu kiongozi wenyu naibu rais William Ruto alikuwa na MOU na mwenzake ambaye ni rais kwa sasa, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na kwa sasa kulingana na hawa wawili MOU haijafanya kazi hata ingawa walishaingia ofisini. Je, kwa hivyo maoni yako kuhusiana na mambo ya MOU na coalition deals ni gani hapa nchini?
Swala muhimu sana na swala ambalo kwa kweli lina utata kwa muda mrefu. Ukiangalia umeisema vizuri sana, haswa tukianzia na Raila na Kalonzo wamekuwa na ile maelewano, lakini kakuwa nilimsikiza vizuri Raila akiuliza iwapo waliweza kuelewana lakini yeye hakuweza kunyakua kiti, basi inakuwa ile MOU haina manufaa tena, sababu ilikuwa ni akishachukua aongoze miaka 5 naye Kalonzo aongoze.
Ukweli.
Tukija upande huu mwingine wa Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake Ruto, pia walikuwa na MOU.
Ukweli.
Lakini nikiangalia MOU ambayo ama nikiwasikiza wote wanapozungumza ni kama ile MOU haikuguzia haswa Uhuru kumwachia Ruto. Ni jambo tu ambalo Uhuru alilisema ama rais alilisema, lakini halikuwa katika ile maelewano ama haikuwa katika ile MOU, haikuandikwa.
Ukweli.
Kumaanisha ni jambo ambalo pia tunafaa tuliangalie kwa undani sana, kwa sababu ukiangalia wengi wanasema labda huyu amemcheza yule ama yule amemcheza yule. Lakini haswa katika siasa, Ojwang, ni jambo ngumu sana kuweza kuweka hizi MOU na zikawa 100% kuwa zitaweza kutumika.
Ukweli. Ukweli.
Kumaanisha lazima uwe na kiongozi ambaye kwa kweli unamwamini sana na pia nakuamini, sababu politics is about interest. Sasa kama ile interest yako haipo, basi yanabadilika.
Na interest inaweza kuwa lakini iishe.
Iishe.
Ukweli kabisa.
Lakini Ojwang, ukiangalia siasa za Kenya, siasa nyingi ni betrayal. Ni betrayal kwa sababu ukiangalia wakati rais wetu 2013 walipokuwa wanasimama kiti cha president na naibu wake, walikimbia kwa Mudavadi.
Kwa hivyo Ukweli. Ukweli.
Si unajua maneno ambayo yaliendelea pale.
Ukweli.
Kwa hivyo ukiangalia hizi MOU zinatengenezwa kidogo ni za kuwasaidia waingie pale, lakini zikienda segemnenge betrayal, nasahaulika.
Wewe unasahaulika. Kwa hivyo kulingana na wewe siasa za Kenya ni za uongo.
Zingine uongo, zingine bana. Ni interest, vile mwenzangu amesema ni interest.
Haya basi.
Kama sijapata kile unasahau.
Ehe. Wewe ni sahau.
Yeah.
Kulikuwa na tetesi ya kwamba viongozi ambao walikuwa katika mrengo wa NASA ya kwamba wanaitisha pesa ambazo ziliweza kupewanwa na msajili wa vyama ama Registrar of Political Parties. Kuna ule mgao wa pesa ambazo hupeanwa kwa vyama na ODM iliweza kupewa pesa kama zile, na inasemekana ya kwamba vile vyama vingine vinateta, vinasema hawakuweza kupata. Tuachane na hayo yote ya betrayal ya Judas pale hivyo katika siasa, tuangazie haya ya demokrasia. Naibu rais bado ni naibu rais hata kama yeye sio deputy party leader wa chama cha Jubilee. Pale upande wa Marekani hapo jana ukiangazia sana, alikuwa anasema ya kwamba demokrasia ya Kenya imenyongwa ama demokrasia ya Kenya si halali, haiko vile ambavyo inafaa. Yule ni naibu rais. Je, matamshi kama yale yana uzito gani? Kwa sababu usisahau ya kwamba yeye tulimpeleka afisini wakiwa pamoja na rais walinde hii demokrasia. Kwa hivyo sasa ndio maana nauliza uzito huu, maneno haya yana uzito gani katika hii demokrasia yetu?
Nikiangalia mambo ya demokrasia ni muhimu sana, especially saa zile tunafanya uchaguzi. Na ukiona kiongozi ameongea mambo ya demokrasia, kuna mahali amesikia amefinywa. Amefinywa kidogo, anataka kuangalia zile institution ambazo zinahakikisha kwamba demokrasia imefuatwa Kenya, zipate ile hint kuna mambo ya kidemokrasia.
Ukweli.
Lakini ni nini hiyo ambayo si demokrasia? Mimi ningemuuliza ni nini hiyo ambayo ameona sio demokrasia anataka kuzungumza. Sababu kama ukiangalia upande wa rais, rais wetu Uhuru Kenyatta alisema amemuendorse Bwana Raila Odinga.
Ukweli.
Na ukiangalia pia yeye ni kwa demokrasia ako na haki ya kufanya hivyo.
Ukweli.
Ni kweli.
Na tukiangalia siasa za Kenya, siasa za Kenya ni zile za unapata anything is possible. 2013 hatukufikiria Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto wangesalimiana.
Ukweli.
2018 hatungefikiria Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wangepeana mkono.
Ukweli.
Hatujui sasa siasa za Kenya, kama hatujui vile kutaenda 2022. Hatujui kama na ni very possible upate William Samoei Ruto ameshika mkono wa Raila Odinga na mambo inaendelea.
Ukweli.
Kwa hivyo demokrasia pia lazima iangaliwe, lakini ningeulizwa ningetaka kujua ni nini hicho naibu rais aliona.
Akaona hakuna demokrasia.
Ndio.
Kwa karibu sana na naibu rais coaches. Mbona hakuna demokrasia nchini?
Naweza kuwa karibu sana lakini nisiwe na ile jibu haswa. Lakini ukiangalia kwa kweli demokrasia hata mimi nchini hapa naona kidogo inanyongwa, sababu ukiangalia wengi viongozi ulalamika.
Ukweli.
Tukianza tu na Raila mwenyewe, wakati uchaguzi zimefanyika haswa yeye husema ameshinda. Tumeona mara mingi sana akilalamika. Tumeona mara nyingi Uhuru mwenyewe ama rais mwenyewe wakati 2017 tunarudi katika uchaguzi kwa mara ya pili akilalamika,
Ukweli. Tulimpea birthday tarehe 26 Oktoba 2017.
kumaanisha sio mara ya kwanza tunampata kiongozi akisema kuhusu demokrasia, lakini lazima tuseme mahali ambapo tulikuwa sio hapo tupo. Kuna zile steps tumeweza kukanyanga mbele, kumaanisha ni jambo nzuri ambalo naibu wa rais analizungumzia, iwapo kila mtu atalichukulia kwa undani kabisa na kwa uzito unaofaa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya kuwa na demokrasia ya kumchagua kiongozi anayempenda.
Ukweli.
Tusiwe na viongozi wa kuchaguliwa katika zile boardrooms.
Ukweli.
Tuwe na viongozi ambao wananchi wenyewe ni wao wameweza kuwachagua. Basi ikafanyika vile, hiyo ndo demokrasia na hiyo ndo jambo naibu wa rais analizungumzia na kusema iwapo basi uchaguzi huu utakuwa wa haki kwa kila mmoja, sisi wote tutakuwa tumefurahi.
Ukweli. Ukweli.
Yes.
Tukwame katika masuala ya demokrasia na vile ambavyo unasema kwamba kulingana na wewe viongozi hawafai kuchaguliwa katika boardroom. Siasa zinanoga kwa sababu jambo moja, party primaries zinapata kuingia. Kufikia sasa Nyaga hauko katika chama chochote. Sijui kama unaenda independent ama unatafuta chama.
Bado naangazia, nikiangalia nyumba zote mbili Azimio na UDA zimejaa. Kwa hivyo lazima pia upige hesabu, lazima upige hesabu.
Pia kuna chama cha kazi. Haya basi, nilikuwa nataka tuguzie hili swala la demokrasia na tuguzie masuala kuhusiana na direct nomination. Hapa hivi mkononi nimekushikia orodha ya watu ambao kufikia sasa ni wa chama cha UDA na wameshapata direct nomination. Kufikia sasa, kama wewe unataka kusimama gavana na unatoka kaunti ya Nyeri, utafute chama kingine ama upate kuenda independent. Kisa na maana, kwa baadhi ya watu ambao wamepewa direct nomination ni gavana wa sasa Mutahi Kahiga, ameshapewa nomination ya chama cha UDA. Anataka kuangazia demokrasia. Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa UDA na unatoka upande wa Nyeri, huwezi simama kiti kile. Kama wewe bado uko Nyeri na unataka kiti cha seneta, kwa sasa huwezi pata. Alafu inakuwa ni ngumu sana. Bado tunaangazia hii demokrasia na mambo kama yale ya vyama. Wapi kwingine kuna magavana kadhaa bado ambao wamepewa direct nomination. Tuongelee kuhusu hili swala la direct nomination, na nitaanza na wewe Nyaga kwa sababu kufikia sasa haujapata kuchagua chama. Je, unaogopa hili swala la direct nomination ama kisa na maana kwa nini wewe hujapata kuingia chama chochote? Unahisi ya kwamba kuna demokrasia wakati ambapo kuna peano direct nomination? Mwingine ambaye amekuwa akiteta kufikia sasa ni mtu ambaye anatafuta kiti cha urais, mwanabiashara Jimmy Wanjigi ambaye kwa sasa alipata ODM ishapata kumchagua Raila Odinga kama mgombea wa kiti cha urais na chama kile.
Shida za vyama vya Kenya ni zingine hazina demokrasia. Na ningetaka pia nimshurutishe naibu wa rais. Kwa mikutano zake zote huwa anasema chama cha UDA ni chama ambacho kinapenda demokrasia.
Haki.
Demokrasia ni kupatia mtu direct nomination. Mwende mpigane pale, mwenye atashinda ashi.
Ashinde.
Na that is one reason ambao mimi nikiangalia vyema kwa saa hizi naona zingine zinakuchezea tu shere.
Ukweli.
Na kuchezea tu shere, uende pale upeleke wengine kwa ngoma alafu wewe utupo nyumbani.
Ukweli.
Na ukiangalia kwa saa hizi zile sheria ambazo zilipitishwa juzi na bunge na seneti, unapata Ukipigwa nomination unaenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Mhm.
Sasa labda sijui kama kuna wengine walikuwa wanataka hicho kiti cha hizo nafasi na labda
Ukweli. Kwa hivyo kama walikuwa nataka, iwapo hii orodha itapata kufuatwa, wameambulia patupu.
ya, na ndio nasema demokrasia lazima ifuate.
Mhm.
Na hatujui hizo ni za gavana na seneta, hatujui kwingine kutaendaje.
Ukweli. Mhm.
Hizo ndizo vitu ambazo mimi naviogopa katika vyama.
Mhm.
Lakini naangalia ile chama, najua ni chama ambayo inaangazia demokrasia na ni chama ambayo najua sera zake ama policies ambazo wana push ni sera ambazo mimi kama Nyaga Wanjiru anaziangazia pia, na pia watu wangu pale chini Gitothua wanasema nini, ni sera ambazo wanazitaka, sera hizo zitasaidiaje Mkenya wa pale chini.
Mhm. Mhm. Ukweli. Mhm. Mhm. Ukweli. Mhm. Ukweli. Ukweli kabisa. Tutakuwa tukiangazia swala hilo la sera, ajenda na manifesto. Coaches, uko ndani ya chama cha UDA pale ndani kabisa. Hii orodha yangu haijafikia ma MCA. Kitu cha kwanza ningependa kujua, je, wewe umeshapewa direct nomination ama unamenyana? Na hili swala la direct nomination unaona likiendelea vipi wakati ambapo tunaongelea kuhusu demokrasia na nyinyi ndo mnalia ukosefu wa demokrasia hapa nchini?
Nianze kabisa kusema kwanza ni kushtuka kuwa Nyaga hana chama. Mimi nilimwacha akiwa mwana UDA.
Ehe.
Niliona posta zake mara kadhaa, nilimuona kwa mikuta.
Nikidhani hadi mimi nilikuwa nimeziona.
Sasa mimi
Nyumba ya UDA imejaa, imejaa, imejaa.
Imejaa.
nashangaa akija hapa kusema hana chama na akisema chama cha UDA hakiamini, basi yeye pia yuko na kasoro.
Mhm. Mhm. Ehe. Eh. Ehe. Kwa sababu alikuwa pale ashashika wheelbarrow yake.
Alikuwa pale ameshika, ameweka
Hajui kwa nini nilitoka.
Ehe.
posta,
Utakuwa ukitueleza. Ehe.
kumaanisha mimi nikianzia na jambo hilo la direct nominations, unajua vizuri kuna sheria ama kuna ile taratibu inafuatwa wakati mtu anaweza pata ile direct nomination.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza kabisa niseme sina uhakiki ama na uhakika na ile
Mhm. Orodha ambayo niko nayo.
orodha ambayo uko nayo, kwa sababu sijaweza kuipata kama mwanachama wa UDA officially.
Mhm. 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 Mhm.
Kumaanisha sitaweza kuizungumzia kutaja majina yale pale ndani, lakini niseme iwapo kuna mtu ambaye amepatiwa direct nomination, tunafuata utaratibu gani?
Mhm. Ukweli.
Utaratibu ni kuwa iwapo Gitothua Ward hakuna ambaye mwingine atakayejitokeza na kujiandikisha ama kuweza kupigania ile tiketi, basi iwe ni coaches peke yake, chama halina lingine, ni kunipatia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukiangalia niguzie kwa mfano Kikuyu constituency.
Mhm. Mhm.
Kikuyu katika nominations za Jubilee ilikuwa ni mgombea mmoja, ikafika mpaka dakika ya mwisho katika register ama ile ya IEBC alikuwa ni mmoja ambaye ni Kimani Ichung'wah na alipatiwa direct, kumaanisha si makosa ile jambo kufanyika, lakini ni makosa iwapo Nyaga atatolewa mimi nipatiwe.
Mhm. Mhm. Ukweli. Ukweli. Mhm. Mhm. Ukweli.
Basi kama ile orodha ama ile utaratibu umefuatwa, hakuna mwingine amejitokeza, basi hakutakuwa na shida. Lakini kama iwapo kuna mwingine anatolewa ili Ojwang atolewe, coaches apatiwe, basi ni makosa.
Hakuna shida kupewa direct. Mhm.
Lakini kama hakuna mwingine kwa hizo county ama hizo wadi ambazo constituency unataja, makosa itakuwa wapi?
Ukweli. Mhm. Mwingine ambaye amepewa direct nomination ni gavana wa sasa wa kaunti ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru. Usisahau katika kaunti hiyo kulikuwa na Madamu Ann Ngirici ambaye alikuwa anataka
Alihepa tu kama Nyaga.
Sikuhepa. Ukiangalia saa zingine pia unapiga msasa.
Ehe.
Unapiga msasa, unaona mahali unaelekea, unaenda kuchimbiwa shimo.
Ehe. Ukweli.
Unasema pale, unaona Ojwang, wewe mtoto wa Mariam, si ndio?
Ehe. Ehe. Ukweli.
Ukipata mtoto wa Wanjiru pale amekuchimbia shimo, utaondoka tu, si ndio?
Utaondoka tu. Usianguke. Haya basi, nikiangalia vizuri upande wa online naona Githui Geoffrey anasema watching live from Eldoret but kura yangu ni ya Gitothua BTL polling station. Nikisikia manifesto yao vizuri na inifurahishe, nitapea mmoja wao kura. Sawa sawa. Kwa hivyo hapa hivi ndio tutakuwa tukizungumzia manifesto. Wewe ukiwa pale nyumbani mtazamaji, kumbuka siku ya leo katika swali kuu, hiyo manifesto ndio tunaangalia. Tunakuuliza nini cha muhimu zaidi huo unaangalia wakati unaangazia manifesto za wagombea wako. Anaweza kuwa ni katika kiti cha MCA, na kwa sasa tuko pale Gitothua Ward. Katika manifesto zao ambazo watakuwa wakituambia ni nini unaangazia zaidi. Kuna wale ambao wanaangalia elimu, sijui hali ya elimu iko aje kule upande wa Gitothua.
Coaches, wewe ni mtu ambaye umekuwa kocha katika maeneo tofauti tofauti na najua kitu ambacho unakipa kipaumbele pale itakuwa ni spoti kwa jumla na mambo kama yale. Utakuwa ukitueleza pia Nyaga ni nini wewe unapatiana kipaumbele katika manifesto yako na mambo kama yale. Na tukiangalia hiyo manifesto, ni vyema pia tupate kuangazia viongozi ambao wamekuwa. Nimekuwa nikipata kufanya rating upande wa Gitothua, MCA wa sasa, mbona ikuwe si yeye, mbona asiendelee na kazi kulingana na wewe Nyaga?
Well, mimi navuta pande yangu, navuta pande yangu. Nasema siwezi msurutisha hapa niseme hajafanya kazi. Gaferi amefanya kazi. Lakini nikipewa nafasi najua kuna mahali naweza peleka Gitothua juu kuliko mahali ameweza kuweka kwa saa hizi. Kwa hivyo wale viongozi ambao wametangulia, tukianza na MCA wa kwanza Patrick Chege, kuna kazi alifanya.
Ukweli.
Bwana Gaferi akakuja, naye kuna mahali alitoa Gitothua akaipeleka. Mimi naangazia pia, nataka kuitoa mahali ameiweka nipandishe juu kidogo. Na kuna masuala ambayo nataka kuangazia pale. Na swala la kwanza ni mambo ya elimu. Ojwang, 2019 nilipokea simu kutoka kwa mtu mmoja kutoka pande ya Nakuru. Kaniambia, Nyaga Wanjiru, nasikia unafanya kazi mzuri pande ya elimu.
Ukweli.
Nitafutie wasichana wawili ambao wametoka familia ambazo hazijajiweza ili tuweze kuwapatia scholarship.
Ukweli.
Na ukiangalia mimi simjui, ule simjui.
Ukweli.
Lakini vile alinifikia nikaona kuna kazi ambayo pale Gitothua mimi nafanya. 2019 pia nilipata kuna team ambayo iko pale inaitwa Gitothua Starlets. Na kuna Coach Becky ambayo ni mwana anafanya ni polisi wa magereza pale. Anafanya kazi mzuri sana. Tulifika tukapata mahali hiyo team haina facilities. Na mimi nilikaa chini hivi nikaandika proposal nzuri sana. Na nikapata funding kutoka kwa Safaricom.
Ukweli.
Lakini nilikuwa naenda jioni naangalia nini wanafanya pale. Nikapata kuna msichana mmoja ambaye sitataja jina lake.
Ukweli.
Hakuwa anaenda shuleni. Nikamuuliza, mbona wewe unafika mapema na wengine watoka shuleni? Vipi uende? Akasema mimi siendi kwa sababu mzazi wangu hawezi. Pesa zangu ambazo nilikuwa nimesave nilienda nikazitumia, nikampeleka shuleni. Saizi anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri. Kwa hivyo mambo ya education pale ama elimu, mimi wakati nilikuwa shuleni Chania Boys nilisoma na shida mingi sana. Na isipokuwa kwanza nataka kumshukuru governor wa kwanza wa Kiambu, Bwana Kabogo.
Ukweli.
Alinisaidia sana kunipatia basari. Na nikiangalia pale na kuna mambo mbili tatu ambazo ukiangalia vile basari zinapeanwa sio nzuri. Na nasema mimi nikipata kiti cha MCA wa Gitothua nitafanya hivi. Mara ya kwanza nitaangalia kwanza kuna kabila ambazo hazipati kura, hazipati basari pale. Unaangalia wewe ni Mkisii, wewe ni Mluo, haupewi basari vizuri pale. Hizi kabila nitaziangalia vizuri iwe kwa sababu unapiga kura pale, ni haki yako kupata ile basari.
Ukweli. Ukweli.
Ya pili ni nataka basari wakati zinapeanwa ni siku moja. Mnapanga laini nyinyi wote. Kutakuwa na chief pale na mapasta pale. Ukichukua basari form pale unaenda nayo hadi pale mwisho unaiacha pale kwa ofisi. Kwa sababu unapata Ojwang, mzazi mtoto wake ako kule labda Meru. Akipewa basari form kwanza apeleke shule ikasainiwe. Imagine umetoka hapa unapeleka unaenda Meru, unatumia kitu kama 2000 kwenda kurudi. Alafu kurudi pale kurudisha unapewa 2000.
Ukweli. Na ushatumia kwa nauli.
Hiyo ni nzuri kweli. Yeah, na hiyo siku hukuenda kazini.
Haya basi. Tutakuwa tukiangalia bado, tutakuwa tukiendelea kuangalia hizo manifesto za nyote nyinyi wawili. Kuna mtu anakwenda kwa jina Comedian Felix anasema Nyaga is my close friend but this time ni wakati wa coaches mpaka mwisho. Anasema coaches will beat all aspirants asubuhi na mapema. Hayo ni maoni yake Comedian Felix. Coaches, mbona wewe?
Kwanza nianze na kujibu swali ambalo ulisema ama ambalo ulimuuliza mwenzangu. Iwapo bona tunasema sisi na sio Kaferi, sababu yeye amekuwa katika ile harakati ya kufanya ile kazi kwa miaka 5.
Ukweli.
Kumbuka wakati wananchi ama wapiga kura wanakupatia nafasi ya kuongoza, basi kuna hiyo manifesto ambayo uliwapatia. Mimi nikiangalia kwa mengi tu, Labda naweza mpa 20% nikasema yeye ameweza kufanya kazi yake kwa 20% ambayo aliwaambia wale wanagitothua.
Kulingana na manifesto yake ambayo alipeana 2017.
Na sababu tunawasikiza. Sababu tunawasikizwa na tunasikizwa hata sisi wakati tuko hapa. Hii ambao tunawaambia ndio hii watakuja 2027 kusema ulisema utatenda, je, umefanya? Basi tukifanya hilo ama tukiwaambia, basi lazima na sisi tufanye. Nirudi tu kwa upande wa elimu. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa basari wakati Shege alikuwa ni MCA ama mwakilishi wodi na
Hiyo ni kutoka kati ya 2013 2017.
2013 2017, na najua vizuri haikufanywa 100%, but huyu ni mmoja wa wale ambao waliweza kufaidika sana. Mimi nikiwa mwenyekiti nilikuwa na sign every time pesa ya Nyaga na wengine.
Ulikuwa unaona jina ya Nyaga hapo.
Nyaga ameweza kubahatika.
Haiko every time, haiko every time.
Sawa sawa, kumaanisha wakati
Lakini nashukuru.
Unashukuru lakini si every time.
Asiseme every time.
mimi Ojwang nasema hapa 100% kwa mia. Hakuna wakati basari ya Gitothua ilipeanwa mimi nikiwa mwenyekiti na Shege akiwa MCA, Nyaga akakosa. Hiyo naweza sema 100%. Nitoke hapo niseme kwa upande wa elimu mimi naiangazia kwa pakubwa sana.
Ukweli.
Kumbuka nimesema pia mimi nimesoma kwa shida na najua vizuri sana bila elimu mtoto haendi mahali popote.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Mimi wakati huu Ojwang, ni vizuri uelewe, katika ile akademia yangu ya spoti mimi nimewachukua watoto watatu, natoa pesa yangu ya mfuko na walipia shule. Si eti sababu nina nyingi, ni sababu naienzi elimu.
Ukweli.
Nimemchukua Dodwell kwa Yumba, anasoma pale Githunguri High School, anatoka BTL, mimi namlipia. Stanley Gitau anatoka pale Githunguri, anasoma Ruiru Secondary, mimi namlipia. Stacy Wanjiru anasoma pale Deviki, mimi namlipia. Sababu gani? Na hii si basari, ni yangu ya mfuko, sababu nimeienzi na sijafanya hivyo wakati huu wa siasa, nimeifanya kutoka mbali sana, sababu umuhimu wa mtoto kuwa shule mimi naujua.
Ukweli.
Niseme hivi, basari tu sio jambo ambalo tunafaa tulizungumzie wakati tunaongea mambo ya masomo, sababu basari kila mtu atapeana.
Ukweli.
Ukienda wodi zote gavana anapatia share kwa kila wodi, anasema kama ni milioni 1 kila wodi na milioni 1 tupatie. Tunafaa tuangazie, tujiulize, away from basari nini ingine pia tunaweza fanya zaidi, sababu basari ipo ipatianwe kwa haki, kila mtoto apate. Lakini iwapo kuna wale hawahitaji basari, enda primary schools, do they get bursaries? No. Hawa si basari. Lazima pia tuwaongeleshe hawa watoto wetu wakiwa wachanga, na hilo ndilo mimi nafanya pale katika akademia, sababu mentorship, sababu tunawachukua wakiwa miaka 5, wajue umuhimu wa masomo na waweze kuidentify career zao wakiwa wachanga kwa mapema, ili wakati anafika hata ni kwenda hiyo high school anahitaji basari, utampa pesa na anajua umuhimu wa kuwa katika ile darasa.
Ukweli. Mentorship. Ukweli.
Usiwe tu wewe ni kiongozi wa kuwapa pesa na wajui pia umuhimu. Kwa hivyo mimi nitaiangazia pia kutoka pale chini, tuwape mentorship, tuwape ile umuhimu wa masomo na pia hizi bursaries basi wakizipata zitakuwa za umuhimu.
Ukweli.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo mimi nitaliguzia kwa kikubwa ya elimu.
Hapo ni katika sekta ya elimu. Mtazamaji, bado wanaendelea kuuza zile sera, tunapata kuangalia mambo kama haya. Tukiongelea elimu, unapata kuwa kujiuliza, kama wewe si mtu ambaye unaishi pale Gitothua, unajiuliza kwenyu elimu ama hali ya elimu iko vipi? Hizi basari mnazipokea? Anasema pale Nyaga kwamba yeye hakupata kila wakati. Wewe unapokea basari kwa sababu kuna wale ambao unajua hawakuwahi pata hata kidogo kwa miaka kadhaa, lakini sisemi ni upande wa Gitothua, siongelee upande wa Gitothua, naongelea kuhusu maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Hali ya afya ikoaje pale hivyo katika wadi ya Gitothua? Hospitali ambayo inatumika ni ya Ruiru pekee ama mko na hospitali nyingine? Ni nini ungependa wewe Nyaga, iwapo utakuwa MCA, ni utasaidia kuimarisha katika sekta ya afya? Nitoke hapo, bado swali ni lile lile bwana coaches.
Afya ni muhimu sana kwa sababu kama huna afya pia huwezi enda kufanya kazi na kufanya hata shule huwezi enda.
Ukweli.
Na nikiangalia pale wodi yangu ya Gitothua, hatuna hospitali yetu tunaweza sema hii ni yetu ya wodi yetu. Kidogo mwenye alikuwa hapo, kuna sehemu ambazo nilikuwa nasema, nilisikia akisema atajenga ama ata push ili hospitali ijengwe. Tumeigojea miaka 5 imeisha, ndio hii.
Mimi nasema hivi, wodi yetu mimi nataka ni push, kwa sababu zile pesa ambazo zinajenga hizi hospitali si zangu, si za Nyaga, sio za coaches, ni za kila mwananchi wa Gitothua ambaye anaishi hapo.
Ukweli. Ukweli.
Ni pesa yako pia Ojwang, kwa sababu pia unakatwa taxes.
Ukweli.
Nataka tukue na hospitali mbili. Ya kwanza tuna kilio upande wa BTL. BTL ukiangalia hakuna hospitali hata moja.
BTL pale ni maeneo karibu na OJ.
Karibu na OJ, karibu na Tatu City. Unapata hospitali ambayo iko karibu nao sana iko huku chini karibu na boda ya Biashara Ward na Gitothua Ward inaitwa Githunguri. Kwa hivyo mimi nitaenda ni push mambo ya hospitali mbili, moja ikiwa pale Gitothua karibu na area ya prison na nyingine kule pande za BTL.
Ukweli.
Lakini kuna jambo lingine pande ya afya ambao nilikuja kujua. Last year 2021 mwezi wa pili hapo tulifanya kitu inaitwa PWD empowerment.
Ukweli.
Wale watoto ambao wako na zile challenges na ulemavu.
Ulemavu.
Na tuliweza kuempower watoto 23. Na hao watoto wakati nilikuwa naenda kufanya mapping, unapata mtoto na kuna mama mmoja ambaye alikuwa na uchungu sana. Anasema nyinyi viongozi ama nyinyi ambao mnakuja kufanya empowerment huwa mnasema disability is not inability.
Ukweli.
Angalia huyu mtoto wangu. Hawezi sema niko njaa. Hawezi sema nataka kwenda msalani.
Ukweli.
Na kuomba Nyaga, kama utapata nafasi ya kwenda ama kupata kiti cha MCA wa Gitothua, nataka utusaidie kupata therapy center ya hawa watoto.
Ukweli.
Tuliweza kuwapelekea kwa sababu ni yule mtoto mwenye akitaka kwenda choo anajiendea mwenyewe.
Kwa sababu hawezi sema.
Hawezi sema. Na unapata wazazi wengi unapata hawana ajira. Na ule mtoto unapata anatumia pampers ama diapers kama 3 ama 4 kwa siku. Na ni gharama kubwa sana.
Ukweli.
Kwa hivyo nataka kuangazia mambo ya elimu, ikuwe kuna therapy center ya watoto ambao ni walemavu.
Ukweli.
Wazazi wao wanaenda pale wanafunzwa mambo ya kuangalia hawa watoto. Na pia hii ni promise ambayo niliwapatia. Nikipata hiki kiti cha MCA nitaenda ni push, kwa sababu role moja ya MCA ni legislation.
Ukweli.
Niende, kwa sababu by the way Ojwang, niko na nini experience kwa sababu nimefanya kazi kwa private sector kama policy analyst na advocacy.
Ukweli.
Tulikuwa tukiangazia mambo ya hizi sheria za viazi, nilikuwa pale, tulikuwa na Bwana Kiunjuri. Kuna nyingine inaitwa ASCGS.
Au uliangazia sheria za viazi?
Yeah, sheria za viazi nilikuwa pale
Ningekutafuta nikuulize kuhusu KFC na viazi, shida ilikuwa gani? Kwa sababu mambo ya waru umeivia.
Tulikuwa pale. Yeah, kwa sababu tukiangalia mambo ya viazi pia tukaangalia mambo ya youth policy na hii mambo ya regional economic blocks. Nimeiva hiyo pande.
Ukweli.
Kwa hivyo legislation ikienda pale kwa bunge, nitakuwa natengeneza wazazi ambao wako na watoto walemavu ili wapate kuwa empowered kufanya biashara ili waweze kuangalia wale watoto.
Ukweli. Kabisa. Coaches, swali ni lilo hilo, alafu tutapata kuwa tukiingia katika jumbe za Wakenya wanauliza maswali, wanaouliza nyote wawili maswali. Lakini kufikia sasa tunauliza kuhusu afya na vile ambavyo utaimarisha. Kufikia sasa nini unahisi ya kwamba hakijafanyika lakini wewe uko na nguvu ya kukifanya?
Afya ni jambo la muhimu sana katika binadamu. Na pale Gitothua kwa kweli afya ni jambo ambalo limeachiliwa ama limekuwa neglected for long. Ukiangalia hospitali ambayo iko karibu sana na Gitothua ni ile Githunguri Health Center. Pale wadi yetu hakuna kabisa hospitali. Kumaanisha ni jambo ambalo kwa kweli lazima tuipe kipaumbele, tuipatie umuhimu ambao unaofaa.
Ukweli.
Na mimi nikiangalia, si lazima ukiwa kiongozi ufikirie makubwa sana, sababu ni vizuri kuongea na kuangalia nchi ilivyo. Ukiangalia juzi tu pale Gitothua, Tatu City wameweza kukuja na muundo teknolojia. Unajua pia Ojwang iko juu sana.
Ukweli.
Na lazima tuanze kufikiria ni nini njia nyepesi ya kuwapatia wananchi wetu haya mambo muhimu kwa urahisi.
Ukweli.
Ukiangalia pale Tatu City wameweza kuja na hospitali kwa njia nyepesi sana, sababu wanatumia zile containers, wameziweka pale, wameziunda vizuri na inakuwa ni hospitali nzuri.
Na watu wanapokea matibabu.
Tusifikirie tu mjengo mkubwa Thika level 5 ama tufikirie Ruiru Health Center. Tufikirie muundo tu ambao kwa kweli Si mkubwa sana, lakini wananchi wetu wanapata ile. Ukiangalia
Cha muhimu ni huduma ya afya, sio nyumba ya afya.
Kweli, cha muhimu ni huduma hiyo. Na ukiangalia iwapo tunaweza pata uongozi bora na ni uongozi ambao kwa kweli mimi najua kama coaches nitawapa wana Gitothua, tutaweza kulobi tuweze kupata afya center mahali pale Gitothua. Na ukiangalia kuna nafasi ama zile public utilities ambazo kwa kweli tunaweza iweka ile nafasi iwe ya hospitali pale Gitothua.
Ukweli. Ukweli. George Waweru anasema, watching live from Ruiru, can you ask coaches why he moved from Biashara ward to Gitothua ward? Was it all about competition huko Biashara ward ama nini ilipata kuendelea? Mbona ukatoka upande wa ward ya Biashara ukaingia Gitothua?
Wacha nijibu kwa urahisi sana. Mimi kazi zangu ziko katika Biashara Ward, lakini mimi ni mkazi wa Gitothua.
Ukweli.
Kumbuka Ojwang, si mara ya kwanza mimi nawania kiti cha Gitothua. Mimi nilikuwepo 2017 na nikawania hapo hapo Gitothua, nikawa nambari 4 katika ile mchujo ya Jubilee. Kumaanisha yeye jina ndilo sijaweza kulishika vizuri.
Ukweli.
Lazima yeye anaangalia kazi.
Anaitwa George Waweru.
George Waweru lazima anaangalia kazi yangu. Ruiru Sports Academy iko Ruiru, anadhani mimi ni mwanabiashara. Mimi Biashara Ward ni kazi, kuishi ni Gitothua Ward.
Ukweli kabisa, inakuwa shwari tena kabisa. Unapata hapo hivyo kujitetea. Kila mtu anapata nafasi ya kujitetea hapa hivi kwa sababu watu wanauliza maswali na ni wengi. Kuna mtu anasema kwa jina, anaenda kwa jina Nancy Wamboi, anasema let's vote for a true servant of people, a very accountable person. We have seen your deeds and plans. Let's vote for kijana akona plan, Nyaga wa Wanjiru. Mwingine anasema anaitwa Gatluk Machar, all the best coach, kiti ni yako, wapende wasipende. Watu ni wengi. Nani mwingine naona hapa hivi? Kama wa Comp anasema Kimari John Kimari. Sijui kama huyo ni anawania kiti bado. Mwingine anasema Kimani, anaitwa Kimani John anasema Nyaga, achia coaches roho safi, tutakupea 2027. Je, unaweza kubali kitu kama hicho?
Siwezi kubali kwa sababu
Wanasema wanaona ndoto yako.
ndoto iko
Na lakini wanasema umpe nafasi John, wewe uende 2027.
yangu, kama sio sasa ni sasa hivi.
Ni sasa hivi. Ehe.
Na nimekuwa pale, ni mimi ni mzaliwa pale. Huyu sijui ni wapi kwa sababu nilisikia akisema ni wa Gitothua lakini siku sijamuona, lakini nasema niko na agenda.
Ehe. Ehe.
Na hii agenda ya watu wa Gitothua haiwezi pelekwa kesho.
Mhm. Mhm.
Lazima tuifanye leo, lazima tuangalie vijana wetu pale.
Mhm. Mhm.
Na ningetaka pia kusema jambo moja, kuna coaches anafanya kazi mzuri kwa sports.
Mhm. Mhm.
Na nikipata hii kazi ya MCA, nitahakikisha hiyo kazi ya sports anafanya.
Unamwachia department fulani hapo.
Yeah, naendelea kumempower, aendelee pia kufanya kwa sababu anafanya kazi nzuri.
Eh. Eh.
Lakini pia kuna wale nilisema Coach Becky.
Mhm.
Ukiangalia Coach Becky pale wakiwa na kina Mike Mwamburi, wanafanya kazi mzuri sana ya sports pale, na kuna project ambao wako nayo, wanalisha watoto kama 200, 250.
Mhm. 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 Mhm.
Na ningependa kuappeal pia kwa hii show.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wako na watoto pale kama 200, 250 ambao wanahitaji chakula.
Mhm. Ukweli. Mhm.
Kama uko pale na una watch, tafadhali nifikie.
Mhm. Mhm.
Kama uko na msaada wote ambao unaweza pata ili wale watoto waweze kuwa unga, mchele, mahindi, mbosho, anything yenye uko nayo bapeleke.
Mhm. Ukweli. Mhm. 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 Wapeleke.
Lakini hii agenda ya Gitothua hii Ojwang nakuambia ni ya Nyaga Wanjiru, na kama sio sasa, sasa hivi.
Mhm. Ehe. Haya basi. Ni sasa hivi. Haya, Kadhi Kate anasema Nyaga kijana ako na plan. Comedian Felix anasema MC Ojwang, niulizie hawa waheshimiwa wetu what, ili ni swala kuhusiana na ajira, kwa sababu ajira ni kitu ambacho kimekuwa ni donda ndugu kwetu sote kama vijana. Unapata hakuna mtu ambaye ako na kazi, kila mtu anatafuta kazi. Kwa hivyo nikisema ni kitu ambacho ni donda ndugu, najua kitu ambacho nasema. Anasema niulizie waheshimiwa wetu, what are their plans for us who are having different platforms such as MCs, DJ, boxing, dancers, cause most of us tumefocus, focus yetu iko pale kwa football. Anasema kwamba nyote mmeangazia sana kabumbu, lakini kuna wengine ambao ni wasanii pale hivyo. Ndoto yako ni gani kwao?
Kwanza kabisa nirudi nyuma kidogo sababu ni swala muhimu. Wakati viongozi ama wakati tunafika katika uchaguzi Ojwang, ni huzuni sana ama ni jambo la si la haki.
Unakataliwa.
Ukweli.
Umemsikia Nyaga akinikataa hadharani akisema Si wa kwao.
Wewe si wa kwao. Wewe si wa
Lakini kumbuka pale nyuma nimeanza na kusemaje? Mimi nimekuwa chairman ama mwenyekiti Gitothua Ward.
Na ulihakikisha.
Ojwang, nataka ushike hiyo.
Na ulihakikisha.
Gitothua Ward kwa miaka mingapi?
5.
Aliyekuwa MCA pale ama aliyekuwa mwakilishi wadi angempatia mwenyekiti mkaaji wa Biashara Ward ama mtu ambaye si wa Gitothua?
Ukweli.
Swali la kujiuliza. La pili, mimi pale Gitothua ambayo nimefanya, wacha tu mambo ya spoti, ni mengi zaidi. Umenielewa? Nimeishi pale kwa takriban ya miaka 20 sababu mimi ni mzaliwa wa pale, nimesoma pale.
Pale Gitothua.
Kumbuka, wacha nimkosoe Nyaga kidogo na ni jambo ambalo wengi wanalizungumza pale. Kwa hivyo ni swala tata, ni swala muhimu la kueleza. Gitothua Ward kwa enzi zake, kama anaweza kumbuka vizuri, ilifika matopeni.
Ukweli.
Kwa enzi zake Kara ilifika matopeni. 2017 ndipo tu ikaweza kuletwa juu kidogo ikafika Gospel. Kama yeye ni mkazi wa Gitothua na anajua hivyo. Kumaanisha yule ambaye yuko matopeni alikuwa na vote Gitothua.
Ukweli.
Yule ambaye alikuwa Githunguri alikuwa na vote Gitothua. Ili wawache hili swala la kusema wao ni wazaliwa, sisi si wazaliwa.
Wewe ni wa kukuja.
Ni jambo nzuri sana waelewe boundaries zilifika wapi na zilianzia wapi.
Ukweli. Ukweli.
Kwa hivyo ni jambo muhimu sana. La pili, hatuwezi kuwa tumefanyia Gitothua kazi kwa muda huo wote, yeye akiwa beneficiary, yeye mwenyewe akiwa beneficiary nimetaja hapa. Halafu ikifika wakati tunafika kwa uchaguzi wanaturuka, wanatukakata. Kwa hivyo ni jambo la huzuni hawa, na ni lazima tuwe fair na tuwe waangalifu.
Ukweli.
Mambo ya ajira, niingie hapo.
Ukweli.
Mambo ya ajira. Kwa kweli mimi ni mmoja wa wale wamepatia vijana ajira hata leo. Nimekwambia mimi niko na akademia. Niko na timu ambayo inacheza katika Division 2. Nimeajiri takriban wafanyikazi 30 pale ndani wakiwa wachezaji pamoja na officials ambao mimi hulipa mshahara kila wakati wa mwezi. Wachezaji hawalipwi, lakini officials wote mimi nalipa mshahara. Kwa hivyo nime create job opportunity. Na hili ni jambo ambalo mimi nitazidi kuendeleza sababu ni jambo nalijua vizuri. Tukiingia katika MCs, katika hizi nyadhifa zingine, huyu Felix ambaye ameuliza swali hilo ni mmoja wa wale mimi akiwa na faction zake na kuwa kwa mstari wa kwanza kabisa kuhakikisha kuwa tunamsaidia.
Kwa hivyo comedian Felix hafai kulia na sisi tukilia ajira, yeye anapata.
Na mimi nitatenga. Nasema tu akiwa na activity zake, lakini kumbuka anahitaji chakula cha kila siku sababu activity labda ni mara moja kwa mwaka.
Na functions.
Kumaanisha mimi kama mwakilishi wodi lazima niwalete pamoja, tukae chini, tuweze kuunda sheria ama kuunda kikundi ambacho kitakuwa ni cha wasanii, ni cha hao ambao wako na talanta tofauti.
Ukweli.
Na kumbuka katika county government kuna kitu inaitwa kwa sasa wanaita Jijenge Fund. Jijenge Fund hiyo ni ya watu kama hawa. Ukiweza kulobi na uweze kuwasaidia, kwa sababu mimi nakumbuka serikali iliyopita ya Kabogo naizungumzia sana sababu mimi nilikuwa part ya coaching pale ndani, kwa hivyo niliona mengi ama niliyashuhudia mengi. Kulikuwa na biashara fund na wengi walisaidika, lakini hii ambaye mwakilishi wa ward, na ndiposa nikasema labda nimpe 20%, sijaona kijana hata mmoja kutoka Gitothua, labda Nyaga amewaona sababu yeye anasema amekaa pale sana. Sijaona hata mmoja kwa hiyo serikali ya miaka 5 Ojwang akiwa amepata Jijenge Fund, akiwa amepata vile anaweza saidia biashara yake kutoka kwa county government ikiwa lobbied na MCA. Kumaanisha hilo ni jambo ambalo Felix analiuliza hapa na ni jambo ambalo mimi kama kocha nitahakikisha hawa vijana tunaweza kuwasaidia. Kumbuka kuna vitu tunaita kama vile car wash za vijana pale. Wale ukiweza kuwapatia hiyo biashara fund, basi wataweza kujijenga, na hiyo ndio creation ya ajira.
Watasaidia na watajijenga.
So usikae hapa tuwadanganye eti sote tutakuwa kwa ofisi, white collar job. Haiwezi kuwa kwa sisi wote.
Ukweli.
Lazima tuangalie ni yepi tunaweza wasaidia mahali ambapo ulipo tuweze kukuinua kidogo.
Ukweli. Ajira, Bwana Nyaga.
Ajira kidogo, kabla niingie kwa ajira nimkosee mwenzangu hapa. Sijasema hajakataliwa, na ni demokrasia kwa sababu katiba ya Kenya inakuruhusu kusimama kiti mahali popote unataka.
Hajakataliwa.
Lakini tunajua sisi wote na tusidanganyane, politics ni local. Politics ni local. Sababu kwa mfano, unajua wewe umetoka pande gani ya Kenya?
Nimetoka hapa Roysambu.
Roysambu. Si unakubalika kwenda kusimama Nyeri?
Ukweli.
Ukienda pale ukisimama Nyeri, chances zako za kupata kiti cha Nyeri na Roysambu ni gani iko juu? Ukiangalia Kwa mfano.
Kwa sasa siwezi sema kwa sababu
But ukiangalia politics ndio kwa sababu pale labda Roysambu ni mahali unaishi na unajulikana vizuri.
Ukweli.
Nyeri labda hujulikani, lakini utasimama, na tumeona kuna viongozi wamefanya hivyo na watu wana nini, lakini hakuna mtu anakuambia usisimame.
Ukweli. Kama mjumbe wa sasa wa Roysambu Bwana Waihenya Ndirangu, wakati mwingine alikuwa mjumbe wa Nyeri na akakubalika upande wa Nairobi. Kwa hivyo inawezekana anaweza kukubalika popote pale.
Yes. Yes.
Lakini tusitoke katika swala kuu ambalo tuko kwa sasa, swala la ajira. Wengi wanasema upande wa spoti na kabumbu, nyote wawili mmekuwa mkisaidia, lakini hawa wengine wote ambao hawana kazi unawasaidiaje, Nyaga?
2020 wakati COVID iliingia, biashara za vijana pale zilianza kwenda chini kwa sababu magari hayakuji, biashara za chakula zimefungwa na hali zingine.
Ukweli. Ukweli.
Nilikaa pale nikajiuliza, mimi kama mkaaji wa Gitothua naweza fanya nini ili kusaidia vijana ambao biashara zao zimeenda chini ili ziinuke.
Ukweli.
Nikaanza show inaitwa Inside Gitothua. Na hii Inside Gitothua ilikuwa naangazia zile biashara ambazo ziko chini na hawajulikani mahali wako.
Ukweli.
Nenda pale na simu kama hiyo tuna record. Naambia huyu mtu ako mahali, kama ukiangalia ukienda kwa Facebook yangu, sijui kama umepitia, utapata kuna mtu kama Esther ingia kwa pale BTL, anafanya kazi mzuri ya pork. Watu wako wanajua mahali ako. Lakini tukifanya hiyo unasikia ananipigia simu ananiambia, "Ah, asante Nyaga, maana customer ameanza kuingia."
Umepata customer.
Jamaa mwingine pale anaitwa Mwas, Mwas the artist. Ni mchoraji, anachora picha nzuri sana.
Ukweli.
Nikajiuliza, COVID nimekuja. Huyu jamaa anaweza msaidiaje apate platform ili kazi yake ijulikane mahali.
Ukweli. Iko.
Na after that clients wanakuja na nafurahi nikipata hiyo positive feedback.
Ukweli, ukweli.
Lakini kusema ukweli, watu ambao hawana kazi especially vijana ni wengi sana. Na mwanasiasa ambaye anakuja kusema nitawapatia kazi nyinyi wote, anawadanganya. Kwa sababu hata yake ni moja, kiti ni kimoja pale.
Kimoja tu.
Kwa hivyo naangalia kwa mfano Youth Fund. Youth Fund, kuna wakati mwingine nilikuwa nimepeleka group ya vijana pale kwa ofisi ya Youth Fund ili wapate zile pesa za kufanya nini, kujiinua, kwa sababu we need job creators.
Ukweli.
Kwa sababu kazi haziko Kenya na zingine zilimalizwa na COVID wakati ilikuja.
Ukweli.
Kwa hivyo lazima tujiulize ni nini hiyo tunaweza fanya ili tupate ajira. Na naambia vijana pale, na nataka tufanye hesabu hapa. Mimi nikiingia na nimeanza, ni process nimeanza. Vijana pale unapata kuna wanapata ajira labda ya siku 2, siku 3, wiki, mwezi, kwa mjengo, wapi, kuna wengine wanafanya pale kwa tuktuk.
Ukweli.
Juzi niwakalisha chini nikawauliza, mnapata pesa ngapi kwa siku? Mwingine anasema 600, 500. Si mshikane mko kwa group ya watu 20. Si ndio? Watu 20 ama watu 20. Watu 20 mkitoa kila mmoja 100 kwa siku.
Ukweli, ukweli.
Hizo ni pesa ngapi?
Shilingi 2,000.
2,000 kwa siku. Kwa mwezi ni
Inakuwa shilingi 60,000.
60. Kwa mwaka ni 720.
Hesabu imekuwa ngumu.
720. I'm telling you, ukiwa na 720,000 uenda kwa sacco yenye iko serious, mtapata pesa mzuri.
Ukweli. Mtapata hadi mkopo.
Yeah, mtapata mkopo na mwanze kufanya biashara.
Kwa hivyo ukiingia pale hivyo utahakikisha kwamba unasaidia vijana kujiunga kwa pamoja ili wapate mikopo na wajiendeleze kibiashara na kutafuta kazi.
Yes. Yeah, na lingine ni training, kwa sababu we need to do continuous training, capacity building.
Na pia kuwafunza.
Ukiangalia pale Ojwang kwetu kuna watu ambao ni magereza. Unafanya kazi na wako na skills mingi sana. Nataka nikiingia pale MCA nataka tuanze mkataba na wao wafunze kama plumbing, electrical, mambo ya baking.
Ukweli. Aha.
Wako pale na lazima tusaidiane.
Waingie gerezani, lakini sio kufungwa, ni kufunzwa.
Nikufunza. Na ukiangalia kama pale kwetu kuna kwetu nini magorofa zina mushroom everywhere, kila mahali.
Alafu unatoka hapo na cheti.
Lakini nilikuwa natembea na nikiangalia wale watu wanafanya plumbing, hakuna hata mmoja wetu, kwa sababu hana zile skills.
Ukweli. Ukweli.
Na hizo skills tunafaa kuimpact to hawa vijana ili wapate ajira, na ndio kwa jioni kitunguu inuke bana.
Ukweli kabisa. Kila mahali watu wapate lishe na wapate kula. Mpenzi mtazamaji, mjadala huu ambao tunaweka kuni kila upande na kuwasha inakuwa ni mjadala wa msasa wa siasa za mwaka 2022.
Hapa pekee katika makala ya TBT, kipindi kipendacho cha KUTV Rise Today. Hawa wawili ni viongozi kutoka upande wa Gitothua. Umepata kuwasikiza, kusikiza ajenda zao, sera zao, manifesto zao, na wewe kama mpiga kura unapata kujua ni nani sasa nitampa kipaumbele na kumchagua kama MCA wangu. Yote tisa ni kuwa hapa hivi katika sebule ya makala ya TBT tunakuaga na kipengee tunaita tuhamasishe tufurahie. Hapo hivyo huwa tunampa kila mgeni wetu nafasi ya kutupa methali moja, maana na matumizi yake. Baada ya kutupa hii methali, nawapa kila mtu chini ya dakika moja utupe methali yako, maana na matumizi, alafu upate kumalizia malizia, alafu niende kwa huyo mwingine. Coaches, wacha nianze na wewe.
Methali. Kidogo Kiswahili kingumu lakini tutajaribu. Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Ni kweli.
Basi methali fupi ama maana yake ikiwa ukihitaji, kwa mfano mimi nahitaji kiti cha MCA, sharti niiname, sharti niitafute, niende pale kwa wananchi wa Gitothua, nizungumze nao, nifanye kuwajua, tufanye kujuana, vile nimesema hapa tuwapatie manifesto yetu niweze kupata.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Basi hiyo ni maana ya juu. Maana fiche basi ni ile unasema iwapo una jambo ambalo umekuwa ukiliwazia kwa kipindi fulani ama kwa muda fulani, basi ni haki wewe binafsi uweze kujipatia jihanda zako wewe mwenyewe na utaweza kupata mafanikio.
Ukweli kabisa. Neno la mwisho kwa wakazi wa Gitothua.
Wakazi wa Gitothua, mimi ni kuambia asanteni sana kwa kuwa nasi katika kipindi hichi, na pia niwaambie mimi kama coaches nitakuwa mfanyikazi wenu, tutafanya kazi na nyinyi, na mimi yote ambao nasema hapa si yale naenda kujifunza, ni yale nimefanya tayari. Kwa hivyo ni jambo ambalo nimekuwa nikilifanya, ni kuifanya tu iwe nzuri zaidi na kuwatumikia, kuwatetea na kuwa mwakilishi wenu.
Ukweli
Asanteni, Mungu awabariki.
kabisa. Mwana wa Wanjiru, twende kazi, tuhamasishe nasi tufurahie, alafu kisha waambie kwa heri zako wakazi wote wa Kenya na wa Gitothua.
Asante sana Ojwang. Methali yangu ya leo ni mcheza kwao hutunzwa. Ukiangalia pale ile kazi, ukifanya kazi mzuri, hata pale nyumbani mzazi akiangalia mtoto wake amefanya kazi nzuri, saa zingine anamreward, eh?
Anamnunulia switi.
Anamnunulia sweet, anamreward, anasikia vizuri. Mimi kazi nimefanya pale Gitothua, na najua watu wa Gitothua wameona kazi yangu. Kwa hivyo pia nafikiri mimi ni sasa ni wakati wangu pia mnizawadi na hiki kiti cha MCA.
MCA.
Kwa kumalizia niseme asanti na niwashukuru wanagitothua, especially watu wa kanisa langu, kwa sababu mimi nimehudumu kwa kanisa langu for 10 years.
Uko na kanisa?
St. Andrews Catholic Church. Si ni kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu.
Nilikuwa nadhani wewe ni pastor.
Nimehudumu pale 10 years, nimekuwa mimi mwanachama wa CMA, na shukrani zangu za dhati sana ziwaendee wanagitothua St. Andrews kwa sababu walinisimamia wakati nilikuwa pale chini. Hata wakati 2017 walifika wakaniambia, kwanza achia brother yako Gaferi, kwanza asimame, kwanza umalize shule.
Na ukamwachia.
Nikamwachia.
Kwa hivyo hiyo mwenye ambaye anasema umwachie coaches mpaka 2027 hafanyi vizuri, umewaachia sana.
Ni kweli, kwa sababu the circumstances hiyo wakati zilikuwa niko shule hapa KU.
Aha.
Waliniambia tulikuelimisha, kwanza tuletee gown ukuwa umevaa, kutoka hapo uendelee.
Ukweli.
Na niliwaambia hivyo, na juzi tulikuwa nao wakanikubali.
Ukweli.
Kwa hivyo watu wa Gitothua, agenda niko nayo kubwa sana, mnaijua mimi ni mtumishi wenu. Na nawaambia mimi sio mheshimiwa, mimi ni kijana mfanyakazi, mwakilishi wenu, your servant.
Ukweli. Kabisa. Mpenzi mtazamaji, unaona vile ambavyo hawa ni watu ambao wako na great minds. Kumbuka mpaka pale katika mtandao kuna kijana kwenda kwa jina Erastus Nyaki anasema these are great minds. Yaani nyinyi wawili ni watu ambao mmejiweza, ni watu ambao mko na maono na nyote mko na plan, sio ati Nyaga ako kijana ako na plan peke yake.
Ni huyu tu, hakuna mwingine.
Nyote ukweli kabisa. Mpenzi mtazamaji, pale nyumbani tulikuwa tunakuuliza upate kuchangia katika mjadala wetu hapa sebuleni. Tulikuwa tunakuuliza ni nini cha muhimu zaidi huo unakiangalia ama unazingatia wakati unapoangazia manifesto za wagombea wako. Ikakuwa shwari tena kabisa. Nikiangalia pale hivyo katika mitandao yetu ya kijamii, tumekuwa na watu kama vile James Madiba anasema Coaches D Njogu. Napotea kwa nini? Coaches D Njogu alikuwa anasema, wacha niangalie inapotea hii.
Nenda mbio mbio. Unajua ni mambo ya teknolojia haya hivi na maswala ya teknohama. Anasema coaches Dinjogu, we have seen your work training coaches, referees and supporting kids. Please address the issue of BTL ground, itamalizwa na watapeli. Inasemekana watu kule waendelea kunyakua mashamba, kunyakua mashamba. Kwa hivyo mkifika kule hivyo mshughulikie hilo. Mwingine anasema anakwenda kwa jina gani? Kama wa Comp ako pale hivyo alikuwa anafuatilia, na kunaye sidhani kunaye ambaye sijaangalia. Robert Chuchu anasema ingia hapo utanichukua, anasema wanaweza. Kwa hivyo muangalie hadi swala la mashamba na kuibiwa pale hivyo, kwa sababu inasemekana kukiendelea hivyo hata watu hawatacheza, hawatapata kwa kuchezea. Wakitaka kucheza spoti watakuwa wakicheza PS kwa sababu mashamba yote yatakuwa yamemaliziwa. Mpenzi mtazamaji, huo msasa wa siasa utapata kukamilikia hapa hivi. Nikirejea tuko naye J Rafa. Huyu ni msanii wa ngoma za Injili. Atutumbuize kiasi, tupunguze jasho. Wiki ijayo mpenzi mtazamaji, usichelewe kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, upande wa Facebook KUTV Kenya, upande wa Twitter @KUTV_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata @OjwangMariam. Niambie wewe jina lako ni nani, ungetaka tuje wapi katika msasa wa siasa wiki ijayo? Tumeshamalizana na wadi ya Gitothua siku ya leo. Sidhani tutarudi huko tena, labda kuchambua gazeti. Tumeshamalizana na Nairobi upande wa Zimmerman, bado tunaendelea kuteremka. Wiki kadhaa zimebaki, tutakuwa tukifanya vile. Mwelekezi wangu Ryan Nguri, iwapo uko tayari, sisi tumeshamalizana na msasa wa siasa. Tutafute pale, tupe nafasi, twende tukamlete J Rafa.